Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Naambia Mungu ni asante kwa wakati huu na jinsi anavyotuongoza, anavyotubariki na kutulinda. Tuendelee kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu, tuendelee kuweka matumaini yetu kwake Kristo. Kristo atuongoze. Kristo atuimarishe. Kristo atutetee na kutupigania katika maisha. Tunapata somo kutoka barua ya kwanza ya Yohane sura ni ya 2 mstari wa 18 hadi 28. Watoto, mwisho u karibu. Mlikwisha sikia kwamba mpinzani wa Kristo anakuja. Na sasa wapinzani wengi wa Kristo wamekwisha fika. Na hivyo twajua kwamba mwisho u karibu. Watu hao wametokea kati yetu, lakini hawakuwa kweli wa kwetu. Na ndiyo maana walituacha. Kama wangalikuwa wa kwetu, wangalibaki nasi. Lakini waliondoka, wakaenda zao, kusudi ionekane wazi kwamba hawakuwa kamwe wa kwetu. Nyinyi lakini mlipata kumiminiwa Roho Mtakatifu na Kristo, na hivyo mnaujua ukweli. Basi nawaandikieni, si kwa kuwa hamjui ukweli, bali kwa sababu mnaujua na pia mnajua kwamba uongo wowote haupatikani katika ukweli. Mwongo ni nani? Ni yule anayekana kwamba Yesu ni Kristo. Mtu wa namna hiyo ni mpinzani wa Kristo. Anamkana Baba na Mwana. Maana yeyote anayemkana Mwana anamkana pia Baba, na yeyote anayemkubali Mwana anampata Baba pia. Basi ujumbe ule mliousikia tangu mwanzo na ukae mioyoni mwenu. Kama ujumbe huo mliousikia tangu mwanzo ukikaa ndani yenu, basi mtaishi daima katika umoja na Mwana na Baba. Na ahadi aliyotuahidia sisi ndiyo hii, uhai wa milele. Nimewaandikieni mambo haya kuhusu wale wanaotaka kuwapotosha nyinyi. Lakini kwa upande wenu nyinyi, Kristo aliwatia mafuta kwa Roho wake. Na kama Roho huyo akiendelea kukaa ndani yenu, hamuhitaji kufundishwa na mtu yeyote. Maana yeye anawafundisheni kila kitu na mafundisho yake ni ya kweli, si ya uongo. Basi shikeni mafundisho ya huyo Roho na kubaki katika muungano na Kristo. Naam, watoto, kaeni ndani yake kusudi wakati atakapotokea tuwe hodari bila kuwa na sababu ya kujificha kwa aibu siku ya kuja kwake. Mnajua kwamba Kristo ni mwadilifu kabisa. Basi mnapaswa kujua pia kwamba kila mtu atendaye mambo hii adili ni mtoto wa Mungu. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo, Yesu Kristo tena. Watoto, mwisho ukaribu. Mlikwisha sikia kwamba mpinzani wa Kristo anakuja. Na sasa wapinzani wengi wa Kristo wamekwisha fika. Watoto, mwisho ukaribu. Mlikwisha sikia kwamba mpinzani wa Kristo anakuja. Na sasa wapinzani wengi wa Kristo wamekwisha fika. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena, wana Padre Pio, kwamba mwisho ukaribu. Jipange. Eka mambo yako sawasawa. Eka uhusiano wako na Kristo sawasawa. Fanya yale ambayo inakupasa kufanya. Mwisho u karibu. Na hii habari si habari geni. Mlikwisha sikia kwamba mpinzani wa Kristo anakuja. Mpinzani anayetaka kumpinga Kristo anakuja, mlisikia. Na sasa wapinzani wengi wa Kristo wamekwisha fika. Watu wengi wanaompinga Kristo wako wameshafika. Kazi yao ni kupinga mambo ya Mungu. Kazi yao ni kupinga mambo ya Mungu. Hawa wapinzani ni giza tupu. Ni giza tupu. Kwa sababu ya hawa wapinzani, Tunajua kwamba mwisho u karibu. Kristo alishasema kwamba watu wengi watainuka kupinga, kupotosha, kupinga ujumbe wake, kupotosha ujumbe wake, ili watoe watu kwa laini. Ili watoe watu kwa njia ya kumfuata Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Wapinzani wapo. Hao wapinzani wametoka wapi? Watu hao wametokea kati yetu, lakini hawakuwa kweli wa kwetu, na ndio maana walituacha. Hawa wapinzani wametoka wapi? Kati yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Unapata kuna migawanyiko mingi. Na inaumiza sana kwamba watu ambao mko nao, ambao mnafikiria mnamwabudu Mungu mmoja, ndio wale wanapinga Mungu. Ndio wale wanainuka na kumpinga Mungu. Wanainuka na kugeuka mafundisho ya Kristo. Kumbe hata hatukuwa nao pamoja. Kumbe kuna Wakristo ambao tunatembea nao lakini hawana misingi imara ya Kikristo, au maamuzi yao ya kumfuata Kristo hawakumaanisha kutoka rohoni. Hawakumaanisha kutoka rohoni. Wakajitenga na sisi. Wakajitenga na sisi ndio waende kwa watupinge vizuri. Wakaenda zao kusudi ionekane wazi kwamba hawakuwa kamwe wa kwetu. Sasa anza kufunguka macho. Mnatembea na watu vizuri mkifikiria sisi ni Wakristo, tumeamua kumfuata Mungu, lakini kwa sababu hawa misingi yao sio dhabiti ya Kikristo, wanaanza kujitenga. Kumbe tulikuwa na wapinzani kati yetu.
Kumbe tulikuwa na wapinzani kati yetu. Funguka macho. Funguka macho. Lakini nyinyi mlipata kumiminiwa Roho Mtakatifu na Kristo, na hivyo mnaujua ukweli. Mmepewa Roho Mtakatifu na Kristo, kwa hivyo mnaujua ukweli. Hasa nyinyi sio wa kudanganywa, hamtaanza kuwafuata. Hata wakiwaambia oh, tumetoka kwa sababu yeye, mnajua tu kwa anaenda, wewe haukuwa wa kwetu. Tunajua ukweli, na ukweli ni Kristo, na ukweli hutuweka huru. Usiwafuate, wacha waende. Wacha waende. Kawaache wao wapinzani wafanye nini? Waende. Wasitusumbue, wasikusumbue, wasiweke visingizio. Jua tu hawakuwa wa kwetu. Basi nawaandikieni, si kwa kuwa hamjui ukweli, bali kwa sababu mnaujua. Ndio maana nawaandikia. Na hakuna uongo utapatikana ndani ya ukweli. Na hao na uongo na hao uongo na muongo mwenyewe tuko nao, tunawajua. Ni wale wanaokana kwamba Yesu ni Kristo. Unapomkana Kristo, wewe ni muongo, na shetani ndio muongo. Na uongo ni giza, na shetani ndio giza. Na uongo haudumu milele, hautadumu milele. Kristo atadumu milele. Sasa nani huyo ambaye hatadumu milele? Ni shetani. Sasa unapojulikana kama mwongo, wewe ni mpinzani wa Kristo. Kwa sababu kupitia kwa uongo unamkana Mungu Baba, unamkana Mungu Mwana, unamkana Mungu Roho Mtakatifu.
Tumsifu Yesu Kristo. Maana yeyote anayemkana mwana anamkana pia Baba, na yeyote anayemkubali mwana anampata Baba pia. Basi ujumbe ule mliosikia tangu mwanzo na ukae mioyoni mwenu. Ujumbe wa Kristo. Ujumbe wa Kristo na ukae ndani yenu. Ujumbe wa Kristo na ukae katika mioyo yenu. Kwa sababu gani? Kama ujumbe huo mliosikia tangu mwanzo ukikaa ndani yenu, basi mtaishi daima katika umoja na Mwana na Baba. Na ahadi aliyotuahidia sisi ndio hii, uhai wa milele. Jamani, wana Padre Pio, Kristo ametuahidia ahadi ya uhai wa milele. Mbona tuukose? Na tunajua ukweli, tunajua njia. Uhai wa milele. Unataka upoteze uhai wa milele? Ufuatane na watu waongo, ufuatane na wapinzani wa Kristo? Kristo anatufungua macho. Hili somo litufungue macho. Nimewaandikieni mambo haya kuhusu wale wanaotaka kuwapotosha nyinyi. Kuna watu wanaojitokeza na nia moja ya kuwapotosha, kuwatoa kwenye njia. Msiwafuate. Msiwasikilize.
Kwa hivyo mjue wale ambao wanataka kuwapotosha, msiwafuate. Lakini kwa upande wenu nyinyi, Kristo aliwatia mafuta kwa Roho wake. Mafuta ya Kristo iko juu yenu. Hawatawaweza, hawatawapotosha. Kristo aliwatia mafuta kwa Roho wake, na kama Roho huyo akiendelea kukaa ndani yenu, hamuhitaji kufundishwa na mtu yeyote. Roho Mtakatifu atatufundisha, atakufundisha, atatufundisha, tutajua ukweli. Roho Mtakatifu ni mwalimu. Naomba na akawe mwalimu wako, mwalimu wangu, mwalimu wetu sisi wote. Atufundishe mambo ya Mungu, tuyashike mambo ya Mungu. Tuyashike mambo ya Mungu. Maana yeye anawafundisheni kila kitu na mafundisho yake ni ya kweli, si ya uongo. Roho Mtakatifu atufundishe mambo ya ukweli. Basi shikeni mafundisho ya huyo Roho na kubaki katika muungano wa Kristo na Kristo. Wana Padre Pio, tubaki tumeungana na Kristo. Tubaki tumeungana na Kristo. Kwa hivyo tukae tukijua kwamba mwisho umekaribia. Watu watataka kutoa kwa laini. Mbona unaenda misa? Mbona unaenda huduma? Hiyo maombi sio mzuri. Anataka kutoa kwa system. Wewe Roho Mtakatifu na akakumulikie ukweli na akakuangaze, ukafuate mambo ya ukweli, ukafuate mambo ya Mungu. Njia zako zikafunguke. Tumsifu Yesu Kristo. Na pia ujiadhari, kwa sababu wapinzani wako kati yetu, hawako mbali, wako kati yetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwa wakati huu, kwa somo ambalo umetupa. Umetuambia wapinzani wako karibu, wako kati yetu. Tunaomba neema, tunaomba nguvu za Roho Mtakatifu juu yetu. Roho Mtakatifu akatuongoze. Roho Mtakatifu na akatufunulie mambo. Damu takatifu Yesu Kristo naomba ikafanya kazi.
Mungu, tupe nguvu ya kupambana na hizi roho za upinzani, wanaopinga Kristo, wanaopinga kazi ya Mungu, wanaofanya vitu ambavyo sio mzuri kusudi kazi ya Mungu irudi chini. Tupe nguvu ya kupambana nao, nguvu ya sala, nguvu ya vipaji na nguvu ya kutokata tamaa katika maisha. Pe hiyo nguvu ya kutokata tamaa katika maisha, katika kukufuata wewe, katika kukutumainia wewe. Moto wa Roho Mtakatifu uendelee kuwaka. Mambo makubwa ya Mungu yaendelee kutendeka. Tunasambaratisha ratiba zote za kumpinga Kristo. Madhabahu, altari ambazo zinapinga altari ya Kristo, tunaziharibu zote katika jina takatifu la Kristo. Mungu, watu wako wafungulie njia, wape amani, wape nguvu, wape kibali. Kutana na mahitaji ya watoto wako. Tunapokukiri, tunapokufuata wewe, tunaposimama imara katika kutumikia wewe Mungu, usituache. Tukumbuke katika mahitaji yetu ya kimwili na kiroho. Wagonjwa wapone. Yote tunayatafuta, Mungu atujalie tuweze kupata kweli. Moto wa Roho Mtakatifu utembee, nguvu za Roho Mtakatifu zitembee, tembee kabisa, na miujiza mikubwa ya Mwenyezi Mungu iendelee kutendeka katika maisha yetu, katika mikono zetu na katika kazi, chochote ambacho tunafanya. Tupe neema Mungu ya kubaki katika njia ambaye ni Kristo. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea kutuombea tuwe imara katika Kristo. Endelea kutuombea tuweze kuwatambua hata wapinzani wa Kristo kati yetu. Tuombee na Roho Mtakatifu endelea kutufundisha kushika njia ya kumfuata Mungu. Mama Bikira Maria, endelea tu kutuombea. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio, Mungu azidi kuwabariki. Ni Father Aga. Tumsifu Yesu Kristo.